Tabora, karibu Toronto.
Kauli hii imetolewa na viongozi wa dini Askofu Dr. Isaac Laizer na Mchungaji Mwivano Mwarabu wa KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati.
Na vitendo hivi vinaanza kwenye level ya familia. Moja ni ile ya kwamba wazazi wameacha wajibu wao wa msingi wa kulea watoto. Ndiyo tunawahitaji watoto wa kazi watusaidie kule manyumbani, lakini watoto wa kazi wanawafundisha nini? Wanawafanyia nini watoto wetu tunapowaacha? Wito wangu katika hili ni kwamba tusiwaache watoto peke yao.
Hata kama mzazi amebanwa na kazi anatoka alfajiri, lakini jioni anaporudi nyumbani kwake awe na muda wa kukaa na watoto, kujua kwamba watoto mchana wamefanya kitu gani, hata katika mashule wanapokuwa shuleni, lakini pia wanapokuwa nyumbani. Tusiwaamini sana zaidi wasichana wa kazi na wavulana wa kazi. Wakati mwingine tunashindwa hata kuangalia watoto wetu. Unakuta watoto wanafanyia vitendo vya kikatili lakini mzazi hajui. Ni wajibu wetu kuwaeleza watoto.
Awali akisoma historia ya mtoto wa Afrika, Kevin Lutege ameiomba jamii kubadilika, huku baadhi yao Beinais Geoffrey na Johnson David wanaweka wazi changamoto zinazowakabili katika malezi ya makuzi yao kwenye familia.
Kupitia Mtoto wa Afrika tunaomba msaada wa serikali. Wazazi wanaondoka saa 12 alfajiri na wanarudi saa 6 usiku, wanatuacha sisi tunafanya kazi wakati sisi tumelala.
Na baba kutuacha nyumbani urudi kutoka saa 12 urudi saa 6 usiku. Hata mama anakuwa hayupo nyumbani, hatushindi naye.
Mwenyekiti wanawake na watoto jimbo la Kati, Eugenia Kari na Sofia Mgonja ambaye ni miongoni mwa walezi wanaeleza sababu.
Haya masomo tumefundisha kwa sababu tunataka kujenga watoto kiroho na waweze kujua haki zao. Kwa hiyo tutafundisha haki za mtoto, tutafundisha madhara ya utandawazi, tutafundisha wajibu wa mtoto anapokuwa nyumbani.
Sisi enzi zetu kwa kweli tulikuwa tunalea watoto. Kwanza tulikuwa hatuna wafanyakazi sana, tulikuwa tunajituma sisi wenyewe kama sisi. Mpaka mtoto darasa la kwanza akitoka shule anajua wajibu wake.
Watoto wote kwa umoja tusimame imara, tuwe na nyingi hoja, tusitwe machokola, tudumishe umoja kuzidai haki zetu. Watoto tupaze sauti kuupinga ukatili.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 na 4 Ways 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 0620817027, Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda ofisi namba 18 na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193, Kiloleni gereji ya NBS 0768168629, pia
Suden njia panda ya Dar es Salaam
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.